Kwa sababu tuko na ujumbe. Na ujumbe ambao tuko nao tumetumwa na rafiki yenyu William Samoei Ruto. Na Mheshimiwa Ruto anawapenda sana. Nimepita hapa nikaona barabara inawekwa lami. Juzi tulikuwa kwa Mzee Vijiti tukaona stima inawekwa. Maji yanakuja. Na mimi nikasema nitatoka Taveta nije hapa pia nishuhudie yale mambo ambayo mnafanyiwa. Na mimi nimekuja, kabla sijakuja nilipata nafasi ya kuongea na huyu Ndakwa. Nikamuuliza Ndakwa, utafanyia nini watu wa Malava? Ndakwa akasema yeye atahakikisha watoto wa wajane wote wameenda shuleni. Watoto wa single mothers wote wameenda shuleni. Ndakwa amehakikisha kwamba hakuna mtoto wa maskini atabaki nyumbani kwa sababu anakosa school fees. Nikasema huyu Ndakwa ndiyo mwanaume huyu. Huyu tutasimama na yeye. Lakini pia nikasikiza wale wengine. Wale wengine eti wanatutukana, wanasema mlisikia yule mtu ya shares alienda Amerika akasema eti hii nchi inajengwa na jamii moja peke yake ndio inaongoza uchumi ya hii nchi. Sasa mimi nashangaa eti Ijumaa anakuja hapa. Kama sisi hatuna mchango wowote kwa nchi, anakuja hapa Malava kufanya nini Ijumaa? Kama anasema sisi hatujasoma, kazi yetu ni watchman, anakuja kutuambia nini hapa Ijumaa? Na mimi namwambia kama anaona sisi hatujasoma, aende aombe kura yake Central Kenya, aachane na watu wa Malava, sisi tutasimama na Ndakwa. Niseme nsiseme? Niseme nsiseme? Unajua huyu mtu ana madharau sana. Yaani anaita sisi watchman sisi. Yaani anatutukana sisi, anasema kazi yetu ni kazi ya watchman. Mimi hiyo Ijumaa mimi nitakuwa kwa mkutano wake na mimi nitamwambia live live aache kututukana, aheshimu Waluhya, aheshimu jamii zingine zote za Kenya, aache matusi. Niseme nsiseme? Niseme nsiseme? Unajua huyu mtu, unajua rais alisema kuna watu hawana akili, na mimi nakubali huyu mtu hana akili. Huyu mtu ni mjinga kweli. Yaani anatuambia mambo ya shares, anatuambia mambo ya ukabila, alafu anataka kuja kutuomba kura hapa. Sasa mimi niwaombe nyinyi watu ya Malava, mtasimama na huyu Ndakwa? Mtasimama na Ndakwa? Hebu Ndakwa, mtampatia huyu Ndakwa kweli? Huyu mtampatia kura? Alafu mmesema mtasimama na William Ruto. Mtapatia William Ruto kura? Hebu nione salamu ya William Ruto. Haya, harambee! Harambee! Hawa watu wa shares Ijumaa wakija wakisema harambee, tunawaambia tutam, kwa sababu tumeona barabara, tumeona stima, tumeona mashule, tumeona soko. Siniende Taveta na salamu yenu jamani.
Tunawulizanyanga mnachenda nase mnachenda. Hatuna mtu yoyote mwenye unaweza sema ako kwa serikali ni mkubwa.
Moyo kwenya mukhali.
Ngoja ari
Sasa kwa sababu mmenipatia bibi, niongeze.
nyimbo nasema kongabusa enda kwa kongabusa.
Saa hii kuna walimu wakiandikwa, mbunge ndiye anajua. Nitahakikisha ya kwamba area zote za West Kabras saa ile wanaandika hapa na area zote za Shiruku Mugai na South Kabras, nitahakikisha kwamba nukutola kutolesherekhani watoto wenyu wapate kazi. Sio kila mtu anasoma. Kuna wale walikuwa na kichwa ngumu, si ndio? Kuna wale walikuwa wagonjwa wa kusoma na kuna wale hawakuwa na fees, lakini wote hawasomangi, lakini wanapiga kura. Kura ya mwenye amesoma, kura ya mwenye hajasoma inahesabiwa ni kura.
Nitaangalia West Kabras hapa ni balance, hata nichukue kwa wawili wafanye kwa CDF, si nitakuwa nimepeana kazi. Wamama wajane mpo? Wamama wajane mpo? Mimi ndio bwana yenu. Lakini mnihakikishie kwamba koti yenye niliweka kwa nyumba yenu hiyo moja, hakuna mwingine amekuja kuweka. Unauliza nianga, sitaki mpango ya kando. Unauliza nianga, mambo ya mabarabara, mambo ya mabarabara ule MCA mtanipea, nitahakikisha ya kwamba kilima 10 kilomita. Mimi nikikuja kwa Kera, nitahakikisha ya kwamba barabara zote zinapitika ili mkimbie hospitali mapema. Unauliza nanga, walemavu wenye wako hapa sitawawacha nyuma. Sikila ne mweresia maisha malai mwezi mubera bandu bokumenya. Nitahakikisha nimeweka pamoja, nitawafanyia empowerment mpaka mchimudu kimaisha. Hawa watu wote hata wakikuja hapa wakina Natembeya wala mnasema wanaenda Trans Nzoia, wanachukua mali ya serikali ndio wanachengea wapi? Trans Nzoia. Unauliza nyanga. Na nyinyi watu wa Malava lazima mkwe werevu. Watu wote wako kwa serikali. Khalwale huyo wa UDA, senator wenu mlimpikia akiwa UDA. Ako serikali, anatumia makari za serikali, ameandika watu wa serikali, ana enjoy services za serikali. Huyo Fernandes Barasa hatoki Malava, anatoka Matungu, hako kwa serikali. Huyo Ayubu Savula anatoka Lugari, ako kwa serikali, na yeye ndio deputy governor, hatoki Malava. Mimi ni Mama Elsie Muhanda hatoki Malava, na yeye pia ako kwa serikali na ako kwa ODM. Speaker anatoka Matungu, hatoki Malava na ako kwa serikali. Hata Oparanya mwenye anakuwa kwa serikali kubwa anatoka Butere, hatoki Malava. Malava hamna mtu yoyote kwa serikali. Na ndio maana watu wote hata wa ODM wakina Mheshimiwa Wangwe wako hapa, Mheshimiwa Shinali wako kwa broad based government kwa sababu ya serikali. Na nyinyi mbunge mmoja mwenye mnataka mpeleke kwa serikali, hamtaki kupeleka, mnadanganywa, mpeleke opposition. Noli kumukuru nende uli mulwa mukari munzu bedroom, wina ule ulirabulai.
Mimi nashukuru kwa sababu mimi naona barabara inatengenezwa, maji iletwa hapa, stima iwekwe kwa manyumba, hii town ikae sawa sawa. Hii ni sehemu ya Vitago. Vitago wanakaanga hapa. Watu ya Malava wanakaanga hapa. Mtapigia Ndakwa. Wacha nione mkono ya Ndakwa niangalie. Na mimi nimekuja kuungana kwa sababu mmeamua. Nyinyi mmeamua ni nani? Mmeamua ni nani? Ati wanatuambia ati watakuwa na mkutano mkubwa hapa Malava. Ambia wao wakuje wajenge Malava Boys. Si ndio? Hao wakora wamekuja tu kutandia mkutano. Nyinyi mtakubalia watu wakuja kufanya mkutano? Ati wanasema ati nyinyi ni watu ya shilingi 50 50. Kwani nyinyi ni watu mmenunuliwa na pesa kidogo? Washindwe wasishindwe? Ati wanatoka Nairobi, ati wanasema wako na mkutano mkubwa. Tunaambia karibuni sana. Watu ya Malava si wajinga, wanajua Ndakwa. Wanajua Ndakwa si Ndakwa. Hebu nione mkono ya Ndakwa hapa, niangalie kwa mkono. Wajue hii ni mkutano mkubwa, sio? Ati wanaletea watu kutoka sijui Kibera, sijui wanatoka Kawangware. Kwani watu ya Malava hawako chamani? Ati wanatoa watu Trans Nzoia. Mmesikia hiyo tabia mbaya? Ati watakuja hapa na malori, ati waoneshe picha Kenya, ati hii ndio watu ya Malava. Nyinyi muambie watu ya Malava wako. Semeni Malava wako. Si nyinyi muko? Watu ya Malava tuweke mkono juu tuone kama hawa watu watashindana na nyinyi kweli? Wanasema nyinyi hamfai, watatoa watu nje wakuja hapo wajaze kiwanja. Itawezekana? Na wakifika hapa walipe renda ama wasilipe? Hao watu wamecheza siku mingi, sio? Na wanasema ati nyinyi hamfai, hamtaki maendeleo. Watu ya Malava hawataki maendeleo kweli? Mnataka maendeleo ama si maendeleo? Wanakuja pale wajenge shule ama namna gani? Barabara hii inajengwa imalizike, maji ifike hii town, watu wakae sawa sawa. Ni sawa si sawa? Ni Ndakwa si Ndakwa? Aende bunge arekebishe maneno ilikuwa hakuna hapa. Na sisi tunasema Mheshimiwa Ndakwa, ambia hii watu ya Kenya Ambayo wanatengeneza hii town ya Malava inatakana iwekwe lami mpaka hii town yote ipate lami kabla ichateremka huko. Ni sawa si sawa? Hiyo ifanyike ndio Malava iwe town. Hapa twende mbele ama twende nyuma? Mtaenda mbele. Hebu tena niangalie mkono hii watu wajua. Nyinyi mumeamua ni Ndakwa sio Ndakwa. Ndakwa aende bunge. Na nyinyi najua ni watu wa amani. Si nyinyi ni watu wa amani? Na mtaamuka mapema. Na hata hiyo siku tumesema Mshere asionekane kidogo hapo. Mshere tumpatie leave, alafu baadaye ya kura, alafu tufanye mambo yetu. Sikarikario Ndakwa bunge. Huyu anatosha ama atoshi? Aende bunge, alete maendeleo. Nyinyi mnataka maendeleo ama mnataka fitina? Maendeleo si ni mzuri? Wale kuleta porojo hapa Malava, nyinyi mtaambia riswa. Hebu tuseme riswa. Riswa. Na unajua nyinyi mkipiga makofi hao watu watakuja hapa. Tufanye namna hii kila mtu. Nikisema riswa mnapiga, semeni riswa. Waende ama wasiende? Nyinyi mnataka maendeleo. Maendeleo ikuje Malava, hiyo ndio watu ya Malava wanataka, wanataka amani, wanataka kusimama imara, sio?
I don't want to get into that space right now, but you remember when the Presidential Working Party was established, the recommendation that came out of it is that there is going to be what now we call comprehensive schools, where both JSS and primary schools are domiciled in the same place under one head. So that conflict is an administration conflict that will be discussed and dealt with. It's not really a very big challenge. We'll get a solution to it.
Witness the processes. Our CS with us. Allow me to say, sir, that
We don't know the numbers that we have.
Best of luck. Today we have our CS and other officials.
Ilikuwa zamani. Hiyo kule nyumbani tulikuwa na
We as politicians, we have
and because of the new system, competency based education, every child look at us the way they look at the military. Because nowadays when we have a problem, that from this area, that is what you know, education is a pillar, it's the main pillar for our development. You know,
Trying our best.
Nova, ya tatu. As you are aware, we've been undertaking a verification exercise of all our numbers, all our enrollments in our schools. And the purpose of that exercise is to determine the situations in all our schools, including which are the schools that have large numbers of students, so that we can plan increased infrastructure in order to ensure that they are comfortable in their working environment, that the environment that is provided is particularly suitable for the students. So this exercise will enable us Make decisions based on data and evidence in order to ensure that there is fairness in distribution of the resources, including the teachers, infrastructure, laboratories, libraries, to ensure that all our learners access the kind of infrastructure required for them to be able to achieve their dream. So we are doing something in that sector, and that process is not only going to happen in Ruiru, it's going to happen across the country that will then make informed decisions based on the numbers that we find in on the ground. And that exercise is complete, and we are now doing the final tallying, and we'll be able to be releasing that report in the next 1 week or so.
Ameeleza vile serikali imepanga kulainisha yale magumu yanaweza kuwa yanatokana hasa na wingi wa wanafunzi au wasomi katika eneo bunge la Ruiru, ukijua kwamba ndio lile eneo bunge lililo na watu wengi zaidi. Na amesema kuna utaratibu, kuna fedha zimetengwa hasa kuongeza madarasa, na amesema vile vile kulingana na vile tumemwelezea pahali tuko na uchache wa walimu, amesema kuna utaratibu na wamechukua data na wanaziangalia, na Ruiru ni moja ya wale watafaidika na ule utaratibu wa kupunguza msongamano hasa wa wanafunzi kwa darasa na vile vile walimu kuwa na kazi mingi kuliko kiasi. Kwa hivyo mimi nimshukuru sana na nishukuru meneja wote wale wanasimamia vituo vyote vya mitihani, na vile vile nishukuru hata wazazi wale wanaamka mapema na kutayarisha watoto ndio waweze kuingia katika mitihani wakiwa wamejimudu la kutosha.
As we enter the final 3 days, KNEC has reminded center managers to reinforce operational discipline, including securing all mobile phones under lock and key, switching off Wi-Fi routers during examinations, and ensuring that candidates do not enter the rooms with any of these gadgets. These measures help to eliminate remaining vulnerabilities and ensure full compliance of our guidelines. As examination season nears completion, the education sector continues to progress across multiple areas. The ministry is implementing reforms to strengthen access, equity, and quality at basic, senior, and university, together with vocational training levels. Ongoing efforts include expansion of infrastructure, targeted teacher deployment, and support for the continued implementation of the competency-based education. We also encourage that normal operations have resumed in the universities following the conclusion of the recent lecturers' strike, ensuring academic continuity for thousands of our students in the universities. Investment in technical and vocational education and training, TVETs, digital technologies, and enhancing learning resources remain crucial in equipping learners with practical and market-relevant skills. The ministry is also promoting psychosocial support and career guidance to help students plan ahead beyond secondary education. Collaboration with county governments, development partners, and communities continues to be central in sustaining these improvements. As the KCSE cycle concludes, preparations are now underway for the marking and the processing of results. In addition to senior schools, senior schools should be ready to receive their first cohort of grade 10 learners by the 12th or from the 12th of January 2026. These learners transitioning under the competency-based education framework will require support to adapt successfully and coexist with students still undertaking the 844 curriculum in the institutions that they are joining. The ministry will continue to issue guidance to ensure a smooth transition and a stable learning environment. I extend my appreciation to the teachers, the center managers, the invigilators, security personnel, and education officers for their dedication to this national exercise. Their commitment reflects the values of integrity, fairness, and service to the nation. As our candidates complete their final papers, I encourage them to remain focused and confident. This is a defining moment, and the nation looks forward To their next chapter of their contribution to Kenya's development. I thank all those involved in this important assignment for their professionalism and dedication, and I wish our candidates every success as they complete the KCSE examinations and transition to the next stage of their education journey. I thank you.
Waziri, just one question.